Ndoa na iheshimiwe na watu na malazi yawe. Tujadili kidogo. Hivi malazi anayozungumza pale kwenye Waebrania ni ya kulaza kiroho? Tujadili kidogo. Ni ya kulaza kiroho? Wanaume naomba tafadhali. Ni ya kulaza kiroho? Wanaume mbona mnijibu? Ni ya kulaza kiroho kwamba leo tumetoka kanisani, tumesali, tumetakasika, tuko vizuri. Tukitoka hapa tubebe kiroho chetu tukakilaze mahali safi. Alikuwa na maana hiyo? Ana maana ipi? Si malazi pale pa kulala tu. Ni kitanda tu cha kawaida. Sasa mwandishi anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Sasa na kwenye kitabu cha Wagalatia anazungumza uchafu. Ni kweli anazungumza uchafu wa kiroho, lakini anazungumza uchafu wa kiroho pamoja na maisha ya kawaida. Ndio maana pale kinatajwa malazi tu ya kawaida. Sasa kama mtu ana roho, ni mwanamke ameolewa kabisa, unashangaa anaamka chumbani kwake utafikiri Yesu mfufuka, anachomoka fap, katoka mwanamke. Ndio. Kwa nini tuandikie mate na wino uko hapa? Rudisha mawazo nyumbani, mama nani umetokaje? Si unajua Yesu siku ametoka kaburini hakutandika alipolala. Si mnakumbuka? Jamani, si mnakumbuka? Petro anakwenda kwenye kaburi alikokuwa amelala Yesu. Biblia inasema akakuta sanda zimezonga zonga. Maana jamaa hakutandika alipokuwa amelala. Sasa kuna wanawake ni kama kina Yesu mfufuka. Amelala chumbani, akiamka asubuhi anasukuma pa kachomoka. Mama nani umeolewa wewe? Mama nani umeolewa wewe? Mama nani ni mke wa mtu wewe? Naomba jazwa roho leo ili akakusaidie hata kwenye mambo ya kawaida, wewe ndio ukakae sawa sawa. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia. Ni mama huyu. Baba mume wake kanunua sufuria 12 dozen. Mama hana roho. Nenda kaangalia hizo sufuria. Ya kwanza amesongea ugali. Ya pili amepikia mbatata. Ya tatu amepikia kande. Ya nne amepikia maharage. Ya sita amepikia ile mabada ya Wasukuma. Ya saba amekorogea uji. Ya nane alipikia nini? Njegere. Ya 10 alisongea ugali jana jioni. Sufuria zote 12 zina magogoso magogoso. We mama unajitambua? Unajielewa kweli? Roho Mtakatifu anakufundisha na hayo. Sufuria zote 12 zina magogoso top. Baba amenunua vikombe vya China 12. Mama hana roho. Vikombe amekata mishikio vyote. Ukienda mgeni kukupa chai, anakupa chai unakunywa, utafikiri unakunywa common kwenye sahani. Hakuna mishikio. Ni mwanamke huyo. Hajui kutofautisha vya kabatini na vya kawaida. Roho Mtakatifu hafundishi mambo ya kiroho tu, anafundisha na ya kawaida. Vikombe vyote 12 vimekatika mishikio. Mgeni anakuja na mimi na chai, anashuku utafikiri anakunywa saa common. Kwani uongo mama nani? Sirudisha mawazo nyumbani. Si umeshafika sebuleni? Si umeshafika chumbani? Si umeshaona? Si unajua anachokiongea? Kwani nakuonea hapa? Mama wewe umeokoka, umejazwa roho, inakuwaje unakuwa vile? Roho Mtakatifu anafundisha hata vitu vya kawaida. Mbona mimi niliwaambia pale mkutanoni, sikujua kuchomekea shati, nimejifunzia kanisani. Sikujua kwenda saluni kukata nywele kanisani. Sikujua kunyoa ndevu vizuri kanisani. Ni wenzetu tumejazwa roho yupi? Unakwenda sebuleni kwa mama nani hapa, unaingia ni mpendwa kanisani, tena mgonga solo listi kwenye kwaya yetu. Unaingia sebuleni inabidi uanze kupiga mahesabu kabla hujakaa kwenye kochi. Unaingia inabidi uanze kupiga mahesabu hapa. Ndipo safari ianze.
Yaani hapa kikombe, sufuria, nepi, kisepe, chungu, nzonda, kivya, luhelo, lusagala, manyi, sebule, utafikiri machinga wa soko kuu Makambako. Naomba jazwa roho leo. Naomba jazwa roho leo. Naomba jazwa roho leo ili akubadilishe maisha hayo. Ndio wako hapa. Ni mama ameokoka kabisa, roho hakuna, hajali. Nikupe ushauri wa bure. Chumbani kwako ni mali yako saa hizi, lakini wakati wowote kinaweza kikatokea chochote ikawa sebuleni. Hujanielewa? Unanisikia mama nani? Chumbani ni mali yako ukiwa mzima hivi, ukiwa umeamka salama hivi, linaweza likatokea lolote wakati wowote, sebule chumbani kukawa sebuleni. Usitukoseshe, usitutendeshe dhambi. Wapendwa wanakuja kukuona mpendwa mwenzao umepatwa na janga, wanafika wanaingia nyumbani kwako, wana kiroho safi, wakiingia wanatoka wameharibika. Huyu mwenzetu hivi ameokoka. Wameacha kuzungumza habari za mgonjwa, wanazungumza habari za madishi uliojaza visepe, wanazungumza habari ya viungu viko kitandani, wanazungumza habari ya gagulu umeweka sio namna gani, wanazungumza yani kuko zigi zaga. Ukiamka mama nani, pokea roho akusaidie kuweka mambo sawa sawa, akusaidie kurekebisha mambo. Usikae pale kimkia sarasara. Watu wakija nyumbani kwako waingie na kiroho, watoke na kiroho, wasiingie rohoni, wanatoka wameharibiwa na wewe kwa tabia zako mbaya. Sasa umenichukia nini? Mimi namaliza leo. Ndio nakwambia kweli. Na huu ni ushauri wa bure kabisa. Watakuja watu kiroho, wanatoka wameharibika kiroho. Wanafika pale wanakuta sasa visepe vya mtoto viko kwenye dishi top chumbani. Inachoma injili ya, inachoma injili ya Bwana. Ndio maana, oh, oh, ndio maana, oh, oh, ndio. Akina kaka wako hapa wanashabikia, sema baba. Naomba niseme hata kwenu akina brother. Na sisi tuna shida ile ile. Roho asipokuwepo shida ni ile ile. Wako mabradha wetu hapa kwenye mageto yao, baba askofu, tembelea. Wako matanashati kanisani, nenda kwenye mageto. Makambako huko tunajua siku hizi kumekuwa kama kwingine, si joto mnaliona lilivyo. Zamani Makambako tulikuwa tuzungumze habari ya mbu, lakini sasa hivi joto lipo. Unashangaa jamaa yuko kuangalia mpira wa Simba na nani kule chumbani kwake, mbu wako kwenye sherehe zao, kwenye shughuli zao. Zanjichezea. Dogo anakuja kutoka mpirani huko alikokuwa anaangalia Simba na Yanga. Ndugu, mbu akitoa likiatu likimoja utasikia tu re kakata huyo, kakata huyo. Akitoa na kiatu cha pili, hata inzi na wenyewe utasikia tu oh, oh, oh. Wamekata moto. Yale madogo hawa. Roho Mtakatifu asipokuwepo huwezi ukafikiria hata vitu vya kawaida. Naomba Roho Mtakatifu ashuke tena akatufundishe hata mambo ya kawaida. Roho Mtakatifu ashuke akatufundishe mambo ya kawaida. Uchafu umesemwa pale, wa kiroho na wa kimwili. Iko nafasi ya kumwambia Roho Mtakatifu aje. Iko nafasi ya kumtaka Roho. Nimalizie kwa kusema Roho Mtakatifu akiwepo anahimiza kwenye mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ni yapi? Huwezi ukayatenganisha mambo ya kiroho na ibada. Ibada ni jambo la kiroho. Kwa nini tunalalamika leo washirika hawatokei makanisani, hawaonekani siku za ibada za katikati? Shida sio mafundisho yetu, shida ni ushirika na Roho Mtakatifu hakuna. Kwa hiyo mtu ule mzigo unakuwa haupo, ule mzigo unakuwa umeondoka. Lakini Roho Mtakatifu akiwepo, mtu kuja kwenye ibada ni sawa na samaki na maji. Huwezi kumtenganisha samaki na maji. Na ndivyo alivyo mtu aliyeokoka kajaa Roho. Huwezi kumtenganisha na ibada. Mtu ana miaka mitatu, ibada zimechoka. Yaani zimechoka, utafikiri za gari bovu ya Land Rover. Sijaziona Land Rover huko kwenu Makambako, lakini kwetu Uyole zipo, zinabebaga nyanya kule Uyole. Land Rover huji kuikuta wamepaki eneo flat kama hizi. Land Rover wanapaki eneo liko hivi. Zile za kwetu.
Wanapaki eneo liko hivi Land Rover. Huwezi kuona wamepaki kama hapa, eti pako flat hivi, wamepaki Rover. Lazima pawe na kimwegamo, imekaa hivi. Anapotaka kuondoka yule dereva, utasikia dogo, dogo, nipige tafu. Nipige tafu. Wanakuja. Ongeza dogo, ongeza. Dum dum dum. Ikiwaka hakuna kuachia. Anatega mahali pa kushitua. Sasa kuna walokole wana ibada za namna ile. Yaani zimekaa hivi. Ni ibada za matukio. Haonekani ibada ya kawaida, haonekani siku ya kawaida, lazima kuwe na tukio. Akisikia kuna harusi atatokea. Maana anajua leo na wali. Ngoja niwaache baba askofu, naona amekasirika. Mama nani, nimegusa eneo baya hilo. Ibada unakuta ni za shida. Roho Mtakatifu wapendwa anatusukuma kwenye ibada. Hatuwezi sisi tukazidiwa na walevi. Walevi hawahamasishwi kwenda kilabuni, ila roho ya kishetani iliyoko ndani yao inawahimiza. Ikifika saa 8, be nani tubitage bwana kwase kiongole upye nenyi upye kwase kiongole ikomoni kwase kague kihambule tubitage. Saa 8 wanatiana moyo. Hawajahamasishwa na mchungaji wa kilabu, hawajahamasishwa na mwenyekiti wa kilabu. Inakuwaje kanisani watu wanahamasishwa, watu wanatiwa moyo, lakini bado wanajifuta? Shida ni Roho Mtakatifu. Naomba Roho atushukie leo, abadilishe mfumo wetu wa ibada binafsi. Watu tutokee wenyewe hapa. Hatuhitaji kuswagwa kama ng'ombe kuja kwenye ibada. Roho akiwepo anaweka wepesi, anaweka wepesi wa kwenda kanisani. Ndio, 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 ndio. Mambo ya kiroho huwezi ukatenganisha na utoaji, huwezi ukatenganisha na maombi. Kwa nini hatuwaoni watu leo kwenye utoaji? Kwa nini hatuwaoni watu leo kwenye kazi mbalimbali za kanisa? Shida ni Roho Mtakatifu.